Gay, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Rais William Ruto aliandaa mapokezi ya kifahari kwa wanariadha wa Olimpiki wa Kenya Alhamisi jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Wanariadha hao waliwasili jijini Eldoret kutoka Nairobi wakitumia ndege ya rais baada ya kutua nchini siku ya Jumanne usiku. Pia walituzwa zawadi za pesa taslimu kutokana na ushujaa wao kwenye mashindano hayo yaliyofanyika jijini Paris, Ufaransa. Bramwel Bwire ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni Alhamisi ya furaha katika jiji jipya la Eldoret, kikosi cha Olimpiki cha Kenya kikirejea nyumbani baada ya kufanya vyema kwenye michuano ya Olimpiki ya Paris mwaka 2024. Kikosi hicho cha wanariadha kilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret wakitumia ndege ya rais kutoka Nairobi. Mashujaa hawa wakilakiwa na mamia ya wenyeji waliokuwa wamefika katika uwanja huo wa ndege. Ni hapa ambapo timu hiyo ilipotumbuizwa kwa burudani za nyimbo za kitamaduni na mashabiki, huku mbwembwe hizo zikitoa fursa kwa mashabiki kutizama na kufurahia medali walizorudisha nyumbani kutoka Paris. Miongoni mwa viongozi waliofika hapa ni gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii, gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Kiprotich na mbunge Oscar Sudi wa Kapseret. Nje ya uwanja huo, waendesha bodaboda wakiwa wamebeba bendera za Kenya waliongoza msafara uliopita katikati ya jiji jipya la Eldoret wakielekea ikulu ndogo ya Eldoret. Umati mkubwa ulijitokeza kuonyesha uzalendo kando kando ya barabara. Na hatimaye katika ikulu ndogo ya Eldoret, Rais William Ruto aliwashangilia mabingwa wa Olimpiki wa Kenya akiwakabidhi zawadi nono za pesa.
It is not always that you become number one in Africa. It is not always that you become number two globally in athletics. It is a major feat. Even as we criticize ourselves, we must remember to celebrate our success so that we don't judge ourselves too harshly and sometimes bring down the spirits of the men and women who do their best, go out of their way, make sacrifices to make our country great.
Kenya ilikuwa ya kwanza barani Afrika kwa idadi ya medali ikiwa na jumla ya medali 11, 4 za dhahabu, 2 za fedha na 5 za shaba. Hii ikiiweka katika nafasi ya 17 kwa ujumla. Washindi wa medali ya dhahabu ambao walijumuisha Beatrice Chebet katika mbio za mita 5000 na mita 10,000, Emmanuel Wanyonyi mbio za mita 800 na Faith Kipyegon katika mbio za mita 1500 walipokea shilingi milioni 3 kwa kila dhahabu, huku waliojinyakulia fedha na shaba wakipokea milioni 2 na 1 mtawalia. Bramwel Bwire, KTN.
Hongera kwa wanariadha wetu kwa kuandikisha matokeo bomba kabisa kule katika taifa la Ufaransa, hususan jijini Paris. Na tusonge mbele, hususan tukitoka Uasin Gishu tuingie Nakuru, ambapo katika tamaduni nyingi za Kiafrika mambo yanayohusiana na kifo au maiti huepukwa sana na kuogopewa. Hata hivyo